Imam Maliki babake Malik ibn Abi Amir, Anas ibn Abi Amir, huyu babake alipooa kaoa mke bila ya kumuona, yani kaposewa. Kuna watu ukiambia na mke atakuozesha, nimekubali, anamheshimu babake, basi kamkubali mkewe hata hajamuona, kaozeshwa. Alipokwenda chumbani sasa anataka kustarehe na mkewe, anamuona mwanamke ambaye hakupendeza machoni, hajampenda. Huyu ndo mke nilomuoa mie, ndo mwanamke mwenyewe huyu. Kumbe yule mwanamke akafahamu kwamba huyu bwana hajanipenda kwa sababu hakuwa mzuri. Yule mwanamke akamwambia, la tahzan ya Anas, usihuzunike ewe Anas, ikiwa niko hivi nilivyo kwamba hukunipenda, kad yakunu alkhaira kaminan fi shar, huenda hii kheri ikapatikana katika tumbo la shari, huenda unachokichukia kikawa kizuri. Mimi najua ushanichukia, hunipendi tena, lakini subiri, vumilia, huenda hapa hapa kukapatikana kheri. Hakusikia kauli hii, lakini ilimpa nguvu kidogo, akawahi kulala usiku ule, akastarehe na mkewe. Lakini kulipokuchwa tu jua, kulipochomoza jua tu, katoka, hakurudi tena mpaka baada ya miaka 30. Hakurudi tena, hajampenda. Kuna watu wanatokea hivyo. Hata iliwahi kutokea, kuna siku bwana mmoja alioa mwanamke mzuri, lakini yeye kamuoa, lakini katika roho yake anasema na moyo wake anasema, mwanamke yule siku ya harusi atanitambua. Kuna vijana wanaweka wanted hizo. Hayo sio mambo mazuri ya kukamia katika moyo wako. Basi yeye alipofika tu nyumbani kwake akaanza kuvua nguo. Yule mwanamke ndo mgeni wa mambo yale, anatizama huyu babu anafanya nini, kishavua kanzu, kishavua nguo haraka haraka. Basi akaonekana nafsi yake ile, yule mwanamke akatishika, ala, kitu gani? Akafungua mlango akatoka mbio, hajarudi tena wala hakuolewa mpaka kufa kwake. Hakutaka tena mume. Sasa usije ukawatisha watu kwa jazba zako. Kwa mambo mengine yanahitaji polepole na subra, sio unachomoka tu. La, hata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, malak walil adhari waluabiha, unapokaa ukahitaji kitu kutoka kwa mkeo, usije kutoka nyumbani, mke wangu, mke wangu uko wapi? Unafungua mlango kisha ukamwona ukamrukia kama vile wanyama wanavyofanya. La, anasema waliyakun bainahuma rasul, iwe kati yao kuna mjumbe. Kuna mjumbe. Mjumbe ni maneno, unamuandaa psychologically ajue kwamba mume wangu anataka kitu fulani. Psychologically anakuwa unamuandaa kimazingira, sio unamkamata tu unamrukia tu, atakimbia siku moja. Alishtaki bwana mmoja, mkeo anaambia mimi nataka talaka. Kaambia kwa nini unataka talaka? Mimi nakupenda mke wangu. Sema mimi nataka mume wangu siku zote anikamate, kuna sehemu sehemu nataka anikamate, hanikamati. Sasa kaambia mwambie mume wangu, naomba unikamate sehemu sehemu. Kaambia wewe una adabu nini? Nikukamate wapi? Mpaka ukawa mgomvi, mpaka kwenda kwa kadhi. Kwa nini unataka kuachwa? Kwa sababu hataki mimi nimkamate vipi? Kwani mkama wewe huyu mkeo huyu, kwani huyu mkeo huyu? Kuna watu wengine hawafahamu jamani, usione kila mwanamume ndo anafahamu, na hawa wanawake wanapata shida. Kadhi anaelewesha anaelewesha mpaka anachoka. Mwanamke anataka kuachwa kwa sababu mwanamume hakusoma fani ya kukaa na mkewe vizuri, kwa sababu ndani yake kuna matatizo tunaishi nayo na hatujui solution tuyatatue vipi. Anas ibn Abi Amir anaambiwa na mkewe, usihuzunike kama mi mbaya wa sura, hujanipenda, huenda pale ambapo unapachukia pakawa na kheri. Akalala, asubuhi hajaonekana tena, hajarudi. Miaka 30 imepita, kumbe yule baba aliacha mtoto katika tumbo la mama, alimweka mimba, kabeba ujauzito, mtoto akazaliwa, akawa mtoto yule Anaendesha darsa katika msikiti wa Mtume. Mtoto mwenyewe ndo Malik ibn Anas, Imam Malik ambayo tumemzungumzia Ramadhani ya miaka iliyopita. Ilmu yake Mtume alitanaba zamani, akasema atakuwepo mwanachuoni katika mji huu wa Madina, watu watatoka sehemu mbalimbali watafute elimu, hakuna elimu bora wataipata kama kuipata katika mwanachuoni. Anaitwa Imamu Dari al-Hijra, Imam wa nyumba ya Hijra, Maliku ibn Anas. Sasa baba amekwenda huko pande za Syria, anaendelea na biashara zake, akarudi katika nchi ya Madina. Aliporudi amemfunga ngamia wake pale, anakimbilia msikitini. Akiingia msikitini anamuona kijana anatoa darsa, anatoa fatwa. Tena yuko katika mimbari alikuwa anaitumia Mtume, yuko katika mimbari aliyoitumia Sayyidina Abubakari, Sayyidina Umar, Uthman, Ali, mimbari kubwa anatumia kijana huyu mdogo, umri wake akimtizama miaka 30. Akampenda sana mtoto yule. Pembeni alikuwa na jirani yake, anamuuliza ibnu man hadha, hivi huyu mtoto wa nani? Lazima babake atakuwa anajiona kwa kupata mtoto kama huyu. Lazima babake na wazazi wake watakuwa na furaha kuwa na mwana kama huyu. Hivi mtoto wa nani huyu hapa Madina? Ile jirani yake akamwambia, ina maana humjui huyu? Akamwambia simjui. Akamwambia huwa Malik ibn Anas. Huyu mtoto anaitwa Malik, babake anaitwa Anas ibn Abi Amir. Anas ibn Abi Amir ndo yeye anayeuliza, lakini miaka 30 kenda hajulikani ameenda wapi, amerudi anakwenda mtoto kishakuwa tena amempenda mtoto yule, kumbe wa kwake. Lastu adri min aina walakinani ataitu, anasema faraaitu amami tariqa famashaitu, sijui natoka wapi lakini nimekuja, nimeona mbele yangu njia nimeikamata. Sasa huyu ni mwanao huyu. Akasema la ilaha illa, mwanangu huyu. Machozi yakamdondoka, akakumbuka neno aliloambiwa na yule mama, unajua hunipendi najua, lakini kad yakunu alkhairu kaminan fi shar, huenda kheri ikawa mahali ambapo wewe umepachukia. Mimi si mzuri, mimi si mbovu wa sura, si hujanipenda mimi, lakini hapo hapo unaweza kupata kuna kheri ndani yake. Lakini yeye hakuyachukulia serious maneno haya, akaamka akapotelea huko. Anarudi sasa anayakumbuka. Akimaliza darsa yule kijana akamfuata akamwambia, ya bunai, mimi mgeni hapa Madina. Yule mtoto hajui kama mimi mgeni. Ukienda ndani nyumbani kwa mamako mwambie inna bilbabi rajulan, hakika mlangoni yupo mtu anakuambia kad yakunu alkhairu kaminan fi shar, huenda kheri ikapatikana mahala unapopachukia. Basi Malik ibn Anas hajui kunaendelea nini, akagonga mlango akaingia, akamwambia mama, yupo mgeni hapo, lakini kaniambia nikwambie kad yakunu alkhairu kaminan fi shar, huenda kheri ikapatikana mahala pa shar. Ah, innahu abuk, unamjua nani huyo? Huyo ndo babako huyo. Iftah lahu alabwab, mfungulie mlango aingie, mimi sina shari na yeye. Kwamba na yeye anamlipa kwamba mimi nimepotelea miaka 30, najua utachukia, lakini katika hiyo hiyo chuki yako huenda kukawa na kheri na wewe vile vile. Anamlipa na yeye. Tizama alivyokuwa akiishi. Hebu wewe potea miaka 10 hujamuona mkeo uone ulikuwa wapi? Ukija kishaolewa na mtu mwingine atakunyonyoa kama kuku. Lakini Anas ibn Malik, Malik ibn Anas akamwingiza babake, basi wakatakana radhi, akaambia huyu ni mwanao, mwanangu huyu. Kweli kheri hupatikana mara nyingine katika matumbo ya shari. Kwa hiyo rubba dharratin nafi'a. Kwa nini saa nyingine unasikitika kwa kitu cha madhara kilichokupata? Usisikitike, huenda pale pale ndani ndio kuna kheri.